Tukiangazia mengine ni kwamba kujiuzulu kwa waziri mkuu wa Haiti Ariel Henry kumezua suitafahamu haswa kuhusu mpango wa Kenya wa kuongeza kikosi cha maafisa wa polisi kuelekea nchini humo kudumisha usalama. Wachanganuzi wanasema kutokuwepo kwa serikali mwafaka nchini Haiti kunatia doa makubaliano yaliyotiwa saini kati ya waziri mkuu huyo na Rais William Ruto hapa jijini Nairobi.
Siku 11 baada ya kutia saini mkataba na Kenya kuhusu kuwapeleka maafisa 1,000 wa polisi nchini Haiti, hatimaye Ariel Henry amejiuzulu kama waziri mkuu wa taifa hilo.
Mwen vle remèsye pèp ayisyen an pou opòtinite ke l ban m.
Hatua hiyo ikiathiri pakubwa mpango wa Kenya wa kuongoza kikosi cha polisi kudumisha amani nchini Haiti.
The resignation of Ariel Henry puts us in a very difficult position because Haiti is now effectively in turmoil. The pretense we had of a leader of the weak government in Haiti is no longer there. So what that means is that anybody can wrestle power and effectively assume the reins in Haiti, including any of the feuding gang leaders in Haiti.
Alipoondoka nchini Kenya, Henry alishindwa kutua katika taifa lake, kwani magenge yameuteka kabisa mji wa Port-au-Prince. Henry akilazimika kutafuta hifadhi nchini Puerto Rico, huku hali ikiendelea kuzorota nchini Haiti. Haya yote yakichangia taswira kwamba hatoweza kuliongoza taifa hilo katika kuandaa uchaguzi.
From what we have seen, it is highly unlikely that those provisions have been met, and therefore any such precipitate move to deploy, and the judge was quite clear in his language, the judge was quite clear that any state officer, any institution that deploys contrary to the orders of the court will be acting unconstitutionally and illegally.
Hapo jana waziri wa usalama Kithure Kindiki alisisitiza kuwa mipango ya kuwapeleka maafisa hao nchini Haiti bado yanaendelea. Kilichosalia sasa ni kuona iwapo kujiuzulu kwa Ariel Henry kutabadilisha mambo. George Bati, Runinga ya